Oa vipi mzee? Mbona usomeki? Unaamka unalala, unaamka unalala. Mbona hivyo vipi mzee?
Wewe acha tu.
Dogo, mbona ueleweki mdogo wangu unanisumbua usiku wote huu? Manani mzee, unalala unaamka, unalala unaamka. Ueleweki, kuna shida gani mdogo wangu?
Bwana Tole.
Wajembe.
Hivi unaonaje maisha mwanangu?
Maisha yako simple.
Yapo simple?
Ndio.
Ngoja kwanza nivue koti yangu. Maana hapo umeanza kunichanganya sasa. Ah. Yako simple.
Ah, maisha yako simple tu.
Kivipi yani?
Kivipi? Kumbuka Babulenda kaenda kwa Mr. King Turuga. Kafuata pesa. Alafu unaposema maisha magumu unazingua ujue.
Hivi unajua mwanangu hapa sina hata kibunda chochote. Mimi mwenyewe nishazoea kutumia pombe.
Hivyo una akili kweli wewe?
Tole. Usiguse kwenye vitengo vyangu vya akili. Nitakutia vichwa sasa hivi, sawa? Umenielewa?
Sio utanitia vichwa. Wewe una akili wewe. Ngasubiri hapa nikupangilie. Unaona Babulenda hapa kainuka kaninong'oneza mimi. Kabla ya kunong'oneza wewe, kaninong'oneza mimi. Leo kumbuka wewe hauna akili. Siku kule tulikuwa napokea mzigo, ukuwepo kabisa. Kabla hujaongeza hapa ya kwamba utakuja umwambiaje Babulenda eti sababu unawaza uende kwenye pombe. Una akili wewe?
Ubaya ubwela cha kumbwela mbwela, ukikaa vibaya waone tuna kupola. Ubaya ubwela kwenye barabara zetu, ukipita na chako kinakuwa cha kwetu. We ukijifanya mjuaji.
Bosi wenu kwa
Bosi kalala.
Amsheni basi mazungumzo naye.
Wa Mr. Kintuga. Mr. Kintuga. Mr. Kintuga. Bamlenda kashafika huyu hapa.
Oh, Babenda.
Hakimu.
Karibu sana.
Asante.
Tupo.
Asante, mzigo wako hapa.
Dogo. Leta kiti. Leta kiti mkapumzike nyie vijana wadogo. Mnataka msikilize mazungumzo ya kikubwa. Fanya chapu kalale.
Oh,
Oh, pita mara moja hapa. Msikilize secret za wakubwa. Imekuwa mapema sana, ni tofauti na nilivyodhani. Hii ni mali. Blenda, nakubali sana kazi yako. Nilikupa wiki, umeleta mzigo ndani ya siku 3. Kwa mpaka hapo nakuamini sana vijana.
Poa, ndo Bablenda mnyama. Uko na washika wangu wale. Nachapa kazi ile mbaya.
Nakubali sana.
Nachojali mimi ni pesa tu.
Pesa au sio? Sasa kwenye hiyo kazi uliyoifanya, malipo yake nitakupa 500,000. Lakini Ukizidi kufanya vizuri na ndipo utazidi kujiongezea malipo yako. Umenielewa?
Bablenda na pombe zangu zinahusiana nini?
Nahusiana na nini? Wewe ndio maana nakwambia wewe una akili. Wewe akili hamna wewe. Na leo ndio siku yako ya kupakwa futa.
What?
Sema what sasa? Tena ile futa la kutoka Kongo.
Mtole, umeanza kuzingua. Sawa?
Sio nimeanza kuzingua, mimi ndo nakuchana sasa. Na hiyo kazi kumbuka mimi ndo nilikabidhiwa Ntole. Sasa leo utajuta kuzaliwa leo.
Kwenda zako huko.
Sio kwenda zako, we tulia. Sasa Kongo leo inakuhusu. Kama una akili, iongeze kabisa ulale kabisa. Abuenda kitinga hapa. Au poni leo.
Kwenda zako huko.
Kopo zima itaishia kwako leo.
Ah. Acha mimi yale mwanangu, umeanza kuzingua sasa. Ah.
Yaani mpaka nakuhurumia yani. Kwa leo.
Kwenda zako Mswahili.
Swahili?
Jiita Mswahili fake.
Wewe lala. Wewe inakuhusu. Tena la Mkongo iko njiani. Kwa leo. Leo najua hautujui wewe. Utajuta leo.
Sasa nikiacha mwanangu kutumia pombe kabisa sasa nitapata wapi? Vipi wewe?
Ile kazi hainikabidhi mie. Sasa nimesubiri tu aje nikabidhi. Nimalizane na wewe kabisa.
Hesabu zote hizi zitakazobaki unanirudishia. Hiyo ni 500,000. Mimi ndo Mr. Kim Turbo.
Ni pesa hii.
Unaiona hiyo pesa? Utapata zaidi ya hiyo kama endapo utaendelea kufanya kazi nzuri kama hii. Unanielewa? Alafu kuna kazi nyingine ambayo inatakiwa uifanye.
Poa.
Msikilize dogo kule akupe maelekezo.
Kwa Baba Brenda kuna secret mission hapa ambayo iliyoingia jana saa 5 kwenye profile ya Mr. Kintuga ambayo ya kuteka watoto 15 na kuwaleta katika chumba hichi. Na hiyo secret mission inatakiwa kufikia tarehe 6 mwezi wa 5 2025 iwe imeisha na iwe imeshakamilika kumpelekea bosi. Imeisha.
Umemuelewa kijana? Sasa nisikilize kwa umakini. Ili kazi uifanye vizuri, nataka nikupatie kijana mmoja. Huyu kijana ni mgeni kwenye hii himaya. Nimemtoa mbali sana. Wanataka uende naye mkaipige kazi vizuri.
Anaweza kazi lakini
Macho! Wewe Macho.
Ndio boss.
Njoo mara moja, kuna kazi hapa nataka uje usikilize.
Ubaya ubwela cha kumbwela mbwela, ukikaa vibaya waone na kupola. Ubaya ubwela kwenye barabara zetu, ukipita na chako kinakuwa cha kwetu. We ukijifanya mjuaji.
Unasikia blaza? Toka faza alipotuacha maisha magumu, hela ngumu pia.
Kwa hiyo ndio kinachokufanya yani hulali mpaka sasa hivi.
Yaani unakaa unahangaika usiku wote huu, yaani unahangaika unahangaika mdogo wangu. Shida ni hiyo.
Huwezi ukajua mwanangu.
Hem, nipangilie sasa kivipi hapo?
Nilichokipata blaza hapa kwenye mawazo yangu hapa. Tukakope hela blaza.
Ndugu wangu, hebu mfanye kitu kimoja hivi. Wewe tupambane kama kawaida. Kwani watu wangapi ambao wana maisha magumu kama sisi na bado wanaishi na wateseki kama unavyoteseka wewe hapo? Hem, jikaze kiume mdogo wangu. Pambane na maisha. Kama ni pesa, Mungu akituona tutapata mdogo wangu, wala usiwe na wasiwasi. Maisha ni magumu sawa, lakini sasa sio kiivo mdogo wangu, unakaa unahangaika yani usiku kucha, mzee ulali yani usomeki. Shida nini sasa? Au kuna kamchumba pembeni mzee ushaanza kukawaza hapo, muda wote unakawaza hapo. Alafu mimi hapo unanizuga pesa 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 pesa. Poa, nipangilie omboi.
Unaliona hili toto? Toto kutoka Chuga hili. Linaweza kazi, testi.
Oh. Ana tamaa ya pesa kweli, mbona anaziangalia sana hizi pesa?
Udogo hana tamaa ya pesa, ndio maana nimekupa uende naye. Uniachie tu hawa wachekelea wangu hawa. Unajua wasipokuwepo ma project haziendi kabisa.
Wadogo show show.
Show kali.
Kwa mzigo hapo beba.
Dogo, ngoa na huyu mwamba, huyu mwamba ni mwema sana. Utakula maisha ukiwa kwako. Umeelewa?
Ndio boss.
Oh, ngoa na huyu jamaa.
Oa. Najichenga. Maana kule wachikilia maovu, nasubiria manomo.
Haina noma basi ndugu wangu.
Show. Wenzetu ndio acha pambapo.
Oh, pacha. Tunasomana mwanangu.
Ubaya ubwela cha kumbwela mbwela, ukikaa vibaya wauni tunakupola. Ubaya ubwela kwenye barabara zetu, ukipita na chako kinakuwa cha kwetu. We ukijifanya mjuaji, unashobokea maisha yetu, tunakuweka mtu kati, tunakupiga yani pupu. Huku kwetu kutwa defender, mapolisi na wahuni kucheza kombolela. Yani mtu anachukua cha mtu bila kuogopa, naweza utakutu.